Sawa, unaona giza kwenye maisha yako, unaona mambo hayaendi, unaona kila kitu kimekwama. Unafanya nini kwa ajili ya hicho kitu? Ndio unaweza ukakuta njia zako unaona kabisa zimefungwa, kila unachofanya kinagoma. Ukianzisha biashara zinakufa. Kuna muda mwingine unaona bora ubaki kwenye hiyo biashara unaoifanya. Lakini je, hiyo biashara inakupa matokeo? Unaona manufaa yake? Ushaijiongeza kufikiria kufanya kitu kingine? Haya, je, wewe umeajiriwa, labda unafanya kazi serikalini au unafanya kazi kwenye makampuni binafsi au kwenye vitu juu, yani wewe unafanya kazi tu sehemu sawa, umeajiriwa, unalipwa kwa mwezi. Tufanye kiasi cha chini sana, tufanye milioni 1 unalipwa kwa mwezi. Kwa miezi 12 unapata milioni 12. Ushai kufikiria kufanya biashara nje na hiyo kazi unaofanya? Kwa sababu wewe kipato chako kiko confirmed. Yani ni mtu ambaye unafanya kazi ya maelekezo. Kiasi chako kimepangiwa. Aidha unafanya kazi kwa mtu, unafanya kazi serikalini, unafanya kazi kwenye kampuni, unafanya kazi popote ambapo kiwango chako cha fedha kimepimwa, kimekadiriwa. Kwa mwezi ulipo 300,000, 400,000, 500,000, milioni. Kwenye swala la wewe kuwa tajiri unatakiwa uliache. Acha kufikiria kabisa kuwa tajiri kama umeajiriwa na bado haufanyi biashara nyingine nje ya hicho kitu unachokifanya. Wewe utaendelea kuwa maskini tu mpaka unakufa. Nasikitika kusema hili, lakini kama wewe unafanya umeajiriwa, sawa, unaweza ukawa ni mfanyakazi mzuri ofisini kwako, unasifiwa nini na nini, lakini je, ushai kuwaza nje ya boksi kwamba je, una uwezo wa kufanya vitu vingine nje na hiyo biashara ulioajiriwa au kazi ulioajiriwa? Unaweza ukawa unalipwa vizuri hata milioni 2 au milioni 3, lakini kuwa tajiri sahau, kwa sababu kiwango chako bado kiko confirmed, kimepangwa. Yaani wewe ni mtu ambaye umepangiwa. Hata kama unalipwa milioni 10 kwa mwezi, bado wewe kuwa tajiri huwezi kama utakuwa una vitu vingine nje unafanya. Kwa sababu automatic utakapolipwa mshahara mkubwa, basi maisha yako na wewe yatakuwa expensive, utapandisha, utaanza kutumia pesa nyingi kwa maisha yako kufanya ili usurvive, uishi. Kwa hiyo kwenye investment, kuwekeza kwenye mabiashara manini, hautaweza kwa sababu wewe tayari uko confirmed. Issue sio kuajiriwa, issue ni je, ulivyoajiriwa kuna kitu kingine unafanya nje? Maisha yako mengine yanaendelea? Au basi umeajiriwa ndo basi? Yaani umeajiriwa unalipwa milioni 5, so what? Mimi hata wewe umeajiriwa unalipwa milioni 15 au milioni 20. Mimi nakuona fala tu kama utakuwa huna kazi nyingine nje. Yaani kama utakuwa huna biashara au huna vitega uchumi vingine vinavyokuingizia hela. Kama unataka kuwa tajiri, hakikisha una vitega uchumi vingine vinavyokuingiza hata pesa ndogo ndogo tu. Sio lazima kwenye biashara yako uingize, lakini ni ya kwako, inakuwa haiko.